Wakulima wa mikarafuu kisiwani Pemba wanatakiwa kuithamini na kuitunza miche inayotolewa na serikali ili miche hiyo iweze kustawi na kuwapatia faida kama serikali ilivyokusudia. Afisa anayeshughulika na mashamba pamoja na vitalu kutoka Idara ya Kilimo, Aisha Abubakari Mohamed, ameyasema hayo kwa nyakati tofauti kisiwani Pemba wakati wa mkutano wa kuzungumza na wakulima wa zao la mikarafuu pamoja na minazi na kufanya uhakiki kwa wakulima hao kupitia ngazi za shehia. Amesema kuna baadhi ya wananchi wamekuwa wakiibeza na kuidharau miche inayotolewa na serikali na badala yake baadhi wanalalamika kukosa miche hiyo wakati wa ugawaji unapofika.
Mtu anachukua miche anakwenda kuiweka kwenye upeni wa nyumba, miche ile imehangaikiwa kwa nguvu nyingi, yeye hana habari. Akikosa sheha yuko wapi, watu wa kilimo wako wapi, hakunipatia. Lakini tukishakumpa mpaka msimu unamaliza, tukipita humu tunayaona, na nyie ni mashahidi, naamini mnayaona. Kwa hiyo sasa hili linatufikisha sie pahala pabaya, mwisho wa siku tunaonekana kuwa tunampa mtu miche ambaye haihitaji. Kwa nini kuna watu wanahitaji wasipewe, wao wakenda wakapanda na wanalalamika? Kwa hiyo hili tumekuja tusaidiane kwa pamoja, hulazimishwi hata kama ni wabure. Kama kuna shida nao mwachie aliyekuwa ana shida nao kweli, ana uhitaji akaufanyie kazi.
Akitoa maelezo ya kitaalamu kuhusiana na upandaji wa miche ya mikarafuu na minazi, afisa kutoka Idara ya Kilimo Pemba, Yusuf Nasor Hamisi, amesema.
Ile tija ambayo tunaitegemea baadaye inakuwa ndogo, kwa sababu mti wowote unahitaji nafasi. Unapopatikana ile nafasi ya kutosha, ule mti ndipo unaposhiba vizuri na unapomea na mazao yake yanakuwa mazuri. Ni tofauti na miche tukiipanda pacha pacha. Lakini mazoea yetu tunazoea kwamba shamba ijae ndio unaona mtu ana shamba.
Kwa upande wao, baadhi ya wakulima wameeleza matatizo yanayowakabili ikiwemo kufungiwa ng'ombe katika mashamba yao pamoja na kuishauri serikali kuwapatia mikopo itakayosaidia kuendeleza kilimo cha mikarafuu.
Mikarafuu sasa hivi ndani ya nchi yetu umeme wapelekwa kila sehemu. Watu wanaojulikana ni wazalishaji wa karafuu wapewe umeme, watayarishe visima, kama ni kwa mkopo au kwa nini ZSTC wasiwe kununua tu, waangalie kama ni kwa mkopo au serikali wawachimbie visima watu ambao wana mashamba ya kupanda mikarafuu ili kukuza mikarafuu. Bila ya hivyo tutakaa vikao 20.
Natumia gharama mimi, naambiwa nenda Wete kachukue barua ya huyu mwizi, kashaandika statement hapa, peleka fomu Wete. Napeleka fomu Wete, narudisha kwenye idara. Hii swala lile linamaliza hivyo hivyo kimya kimya, sijui kwamba ninawapelekea polisi kijio, sijui kama ninawapelekea bwana kilimo kijio, lakini mimi kama mimi haki siipati.
Asha Salim, Sajuki Online TV.